Ya uhakika ni ya mtu kupurufu kwa kupitia yeye mwenyewe binafsi, kama ile ambayo Allah atawaambia watu wa motoni, atawaambia watu ambao kesha wahukumu waende motoni, atawaambia udkhuluha, ingieni humu kwenye moto wa Jahannam. Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo ule moto ambao duniani mliambiwa sana mutahadhari, lakini mlikuwa mnabisha, mnakadhibisha. Afasihrun hadha ama antum la tubsirun, je, huu uchawi au hamuoni kama ni moto huu? Yani mtu anatiwa motoni alafu anaambiwa, je, huu uchawi? Duniani mitume wamebishwa sana, na katika majina waliopewa wanaambiwaje? Wenda wazimu, wachawi au wazushi na majina kama hayo. Sasa mtu kadiri anavyoambiwa asema tusitishane bwana, nani kenda akarudi. Haya sawa, anafanya anavyotaka. Akionyeshwa miujiza kwa hizo enzi za mitume asema huu uchawi anatufanyia. Sasa siku ya kutiwa motoni anaingizwa ndani ya moto, halafu anaulizwa, inabidi bwana wewe uingie humu, hapa ndo kwenye makazi yako na si vinginevyo. Haendi kwa hiari yake, atatiwa kwa lazima. Na anatiwa kwa lazima, alafu anaambiwa, je, huu uchawi au huoni kama huu ni moto? Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao nyinyi duniani mlikuwa mnabisha. Afasihrun hadha, je, uchawi huu? Maana uchawi ni kitu cha kuigiza igiza tu, kumfanyia mtu kama wale watu wa Firauni, mmetupatupa kamba na vijiti machoni mwa watu, watu wanaona nyoka. Si ndo wazee wa busara wanavyofanya? Mchana mtu mwema tena imamu anaswalisha, lakini usiku anakuwa anamkia mbwa anabweka. Wewe unamuona mbwa na anakuja kukukera dirishani, lakini mtu kumbe babu yako mtu bwana. Wewe utamuona mbwa, utasikia sauti ya mbwa, lakini ni vitimbi vya uchawi. Sasa na siku ya Kiyama, wewe ulipokuwa unadharau habari hizi, unatiwa mle jikoni huku unaulizwa, afasihrun hadha, je bwana huu ni uchawi? Tunakufanyia vitu vya kiajabu ajabu hapa vya kukuzuga macho, au ni moto kweli? Islauha, basi nyinyi ingieni humu, humu ndo mtakamoishi. Fasbiru au la tasbiru, mkishaingia humu kama mtavumilia au hamtovumilia, sawaun alaikum, ni sawa tu kwenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo ndo siku ya malipo, munalipwa na nyinyi yale ambayo duniani mlikuwa munayafanya.